Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'i alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn, wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Fi samawati rannatun wa awilu, man lahu qama na'iyan Jibrailu. Asbaha alkawnu dajiya allawni huzna, fahalla almurtada aliyun qatilu. Ya husaman arda alwasiya shabah, fika kad urdiya alhuda warasulu. Mbinguni baada ya kuuawa na baada ya kupigwa upanga wasii wa Mtume, khalifa aliyeteuliwa ni Mtume, kiongozi aliyetangaza kwamba ndiyo mrithi wa kiti cha Mtume, mwezi 19 wa mwezi huu wa Ramadhan, alipopigwa upanga, ilisikika sauti kutoka mbinguni, sauti ya Jibrili malaika, ambayo ilisikika kwa watu wa Kufa akisema, tahaddamat wallahi arkanul huda, nguzo za dini, nguzo za muongozo zimevunjika kwa sababu ya kuuawa Ali. Ameuawa aliyeteuliwa ni Mtume, ameuawa mrithi wa kiti cha Mtume. Dunia ilibadilika ikawa ni dunia ya huzuni. Kwa nini? Kwa sababu ya kuuawa mtu ambaye ndiyo mwenye ilmu zaidi, ndiyo mcha Mungu zaidi kuliko mtu yoyote baada ya Mtume. Upanga uliomuua Murtada ni upanga uliomuua Mtume. Upanga uliomuua Ali ni upanga ulioiua dini. Wanabiyuna washarai'u turra wa usiba at-takbiru wat-tahlilu ya layali siyami man kana yuhyika bisayfi ibn Muljam maktulu. Upanga uliompiga Ali, mrithi wa kiti cha Mtume, waziri wa Mtume, msaidizi wa Mtume, ni upanga ulioua mitume wengine, ni upanga ulioua sheria. Kilichoathirika ni takbira, kilichoathirika ni la ilaha illa Allah, kwa sababu ya tukio lililofanyika mwezi 19. Sintosahau Masiku haya ya saumu, ewe saumu, ewe Ramadhan, man kana yuhyika bisayf ibn Muljamin maktulu, yule ambaye masiku ya Ramadhani yalikuwa halali, leo hii ameuawa kwa upanga wa Ibn Muljam. Ayuha almasjidu almuaddu lidhikri llah dhikru lilahi fika jadilu qad qatalu fi salati man laysa lil'amali illa bihi yakunu alqabulu. E wallah, ya Ali, ewe msikiti ambao umeandaliwa kwa ajili ya kumtaja Mungu, ewe msikiti ambao umeandaliwa kwa ajili ya kumtaja Mungu. Kumtaja Mungu hakukamiliki kama Ali hajajulikana. Wamemuua mtu ambaye swala haikubaliwi kama yeye hajajulikana, hajatambulika. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Katika ziyaratul jamia al-kabira, ziara muhimu na kubwa na nzito iliyopokewa kutoka kwa Maulana imamu wetu wa 11 Hasan bin Ali al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Al-Imamu al-Hasan bin Ali al-Askari katika ziyaratul jamia inayonasibishwa kwake kuna maneno muhimu na maneno mazito yanayosema: bimuwalatikum allamana Allahu maalima dinina wa aslaha ma kana fasada min dunyana wa bimuwalatikum tammatil kalima wa azumatin ni'ma wa atalafatil furqa wa bimuwalatikum tuqbalu ta'atu almuftarada.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bimuwalatikum allamana Allahu maalima dinina, kwa sababu ya kuwafuata Ahlul Bait, kwa sababu ya kuchukua Uislamu wetu baada ya Mtume kutoka kwa Ahlul Bait, kutoka kwa maimamu 12 akiwemo Ali ibn Abi Talib tunayokumbuka kifo chake. Kwa sababu hiyo Mungu ametufundisha maelekezo ya kisawasawa ya Uislamu. Kwa ibara nyingine nzuri, kwa ibara nyingine ya kupendeza, tendo la kuuchukua Uislamu wetu kwa maimamu 12 akiwemo al-Imamu Ali baada ya Mtume kuondoka duniani, jambo hilo limetusababishia tujue sahihi Uislamu na maelekezo ya dini ya Uislamu. Bimuwalatikum allamana Allahu maalima dinina. Na ndiyo maana aliyoyasema Ali ibn Abi Talib, imamu wa kwanza, aliyoyasema imamu wa sita Jaafar Sadiq, Aliyoyasema imamu wa 12 al-Imamu al-Mahdi ni neno moja, halitofautiani, halikhtalifiani, halizozani. Alichokisema Ali karne ya kwanza Hijiria, alichokisema al-Imamu al-Mahdi karne ya pili Hijiria, ndiyo kile kile cha Ali ibn Abi Talib, na cha Ali ibn Abi Talib cha nani? Ni cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala
Bimuwalatikum allamana Allahu maalima dinina. Kwa hivyo ndiyo unapata kwamba ukitaka utambue Uislamu uliosalimika na mizozo na mivutano mingi wa kifatwa ni Uislamu wa Ahlul Bait alayhimus salam, ndio utakaopata fatwa moja. Sitaki niwataje watu kwa majina, lakini naomba mwende mkazame kwenye vitabu vya fiqhi, watu walivyoikhtalifiana, walivyozozana hata katika jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akilifanya kila siku. Yani kwa mfano udhu. Udhu Mtume kwa uchache masahaba walimuona Mtume miaka isiyopungua 23. Na hiyo miaka 23 Mtume akichukua udhu ima mara 3 kwa siku au mara 5 kwa siku. Lakini nenda kwa Waislamu walivyovutana kuhusu udhu. Je, masikio yanaoshwa katika udhu au hayaoshwi? Je, ukisukutua unasukutua kwanza alafu unapandisha maji puani au la, unapandisha maji puani na kusukutua? Na mtume wao alitawadha mara ngapi? Mara 5 kwa siku au mara 3 kwa siku. Kichwa je, kinaoshwa chote? Mungu anasema wamsahu biruusikum. Kichwa je, kinaoshwa chote au ni baadhi ya kichwa? Waislamu wamevutana, bali wamevutana kuhusiana na maji ya udhu. Je, soda mnaijua? Soda je, unaweza kutilia udhu? Mchuzi, maraq, juisi. Wako Waislamu wanasema unaweza ukatilia udhu juisi. Kikosa maji unaweza ukachukua juisi ukatumia soda ukawekea udhu na ukaswali. Tatizo ni nini? Tatizo ni kwa sababu bimuwalatikum allamana Allahu maalima dinina. Tulipowaacha Ahlul Bait, sasa fatwa zikawa nyingi, wasemaji wakawa wengi. Je, mengi. Na ndiyo maana sasa mwisho wa ziara, wa bimuwalatikum tuqbalu ta'atul muftarada. Allahu akbar. Na ndiyo maana sasa kwa sababu ya kuwafuateni nyinyi Ahlul Baiti tuqbalu taa, ndiyo ibada za fardhi zinakubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu kuwafuata Ahlul Baiti ni kuchukua yale yale ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana wenyewe maimamu wanakuambiaje? Wanakuambia kalami kalamu abi, maneno yangu mimi nikikueleza hadithi yangu ni maneno ya baba. Wa kalamu abi kalamu jaddi, maneno ya baba ni maneno ya babu.
Wa kalamu jaddi kalamu amiri lmuminin, maneno ya babu ni maneno ya amiru lmuminin. Wa kalamu amiru lmuminin kalamu rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Maneno ya babu ni maneno ya amirul mu'minin ni maneno ya Mtume Muhammad. Na ndiyo maana wa bimuwalatikum tuqbalu ta'atul muftarada. Kwa nini? Kwa sababu ibada mnazozifanya ni zile zile za Mtume Muhammad. Sasa ukipita mlango mwingine ndio matatizo mengi. Nimalizia hapa leo katika darsa yetu ya jioni, alikuwepo shekhe mmoja mkubwa katika mashekhe wa ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa. Sasa nikamwambia kwamba ndugu zetu Ahlu Sunna, hongereni, ikifika saa 9 hamli tena daku au 9:30, jambo zuri kabisa. Pamoja na kwamba mwisho wa daku ni mpaka alfajiri ichomoze, hatta yatabayana lakumul khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Ihtiyati nzuri masha Allah, kwamba ikifika saa 9 huli tena, masha Allah, nzuri kabisa. Pamoja na kwamba muda bado upo, lakini unachukua tahadhari, nisije nikala alfajiri imefanyaje, alfajiri imeingia. Masha Allah, ihtiyat, al-ihtiyatu babu najat, jambo zuri kweli kweli, tahadhari namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zetu wanachukua tahadhari, ikifika 9:30 hawali tena, pamoja na kwamba muda upo mpaka saa 11 na 11 na nzuri kabisa. Alafu angalia Mungu, thumma atimmu siyama ila al-layl, timilizeni funga usiku, fungeni hadi usiku ndio mfungue. Yani ndio Qur'an inavyosema. Sasa kwa nini hapa tuchukui tahadhari? Sawa, sitaki kunakisha habari ya fiqhi, kwamba fiqhi jua likizama hata kama ni kweupe tayari usiku umeingia. Lakini billahi alaik, hivi ukimleta yule mtu anaishi kule Cheku ndani ndani kabisa kule Cheku, ambao kazi yake ni kurina asali, alafu ukamuuliza ukamwambia, shekhe, hebu naomba mzee wa Cheku ambaye haja kwenda madrasa, hivi sasa ni usiku au ni bado jioni? Saa 12 na dakika 20 atakwambia bado si usiku. Sitaki kunakishi fiqhi, yani nazungumzia hali ya kawaida usiku. Sasa nikasema kwa nini sasa tusichukue tahadhari? Yani kwa sababu Mungu amesema mpaka usiku. Fiqhi inasema jua likizama tu tayari usiku, lakini mazingira yanasema si usiku. Sasa kwa nini tusichukue tahadhari tukasubiria usiku ukaingia tukafuturu? Mushkeli uko wapi? Kuna klipu moja inatembea tembea nzuri kidogo, inaonekana ni Waindonesia wale, mtu na mkewe wameweka vyakula vya kutosha vingi kabisa. Sasa kama kawaida unasubiria muadhini, ghafla muadhini akaanza Allahu akbar, Allahu akbar. Mama akaanza kuchukua glasi ya juisi. Mzee akamwambia la, subiria mpaka usikie Allahu akbar ya pili utuwe na uhakika. Ikapiga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wakaanza kuchukua. Mzee akachukua mkono mmoja juisi, upande mwingine akakamata mkate. Mama naye akaanza kupiga. Alipomaliza Allahu akbar, Allahu akbar, akasema testing, testing, testing. Mtume ya Rabbi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Sasa ta'jilu al-iftar, kufungua mapema ni sunna, yani kufanya haraka kufungua, lakini haina maana kufungua mchana. Yani hii ta'jilu al-iftar, kufanyia haraka kufuturu, ni jambo zuri, ni sunna, ahlan wa sahla, Lakini maana yake sio kufungua kabla ya usiku. Na mara nyingine tuna baadhi ya misikiti watu wanaadhini, wakashaadhini wanashindwa kuswali, wanaona hivi hivi bado. Sasa inabidi wachukue muda tena waswali kwanza masaa kadhaa, alafu ndio waswali. Mwisho kuna bwana hapa ametupa habari kwamba msikiti wa mjini hapa, mmoja katika marafiki zetu hapa Ilala, kuna mtu mmoja kidogo haziko vizuri, yeye alikwenda akaadhini saa 11 na watu wakala. Kwa hivyo nadhania kuna tatizo kubwa. Bimuwalatikum allamana Allahu maalima dinina, na masala ya ihtiyat, kuchukua tahadhari isi. Thumma atimmu siyama ila llail. Kwa hivyo sisi wafuasi wa Ahlul Bait tuliochukua Uislamu kutoka kwa Mtume, baada ya Mtume kwa Ali ibn Abi Talib, tunayekumbuka kifo chake leo, sisi tunalisubiria jua lizame. Likishazama tunachukua dakika kama 10 hivi kuhakikisha kwamba usiku umeingia, ili twende sambamba na hii aya thumma atimmu siyama ila llail. Na ndiyo maana sasa wa bimuwalatikum tuqbalu ta'atul muftarada, yale maelekezo ya Mungu yanapatikana. Mwisho nataka niseme mambo mawili ya haraka haraka pasi na kuyasherehesha. Faida za kumpenda Ali, sitaki niseme za kumfuata Ali, faida tu za kumpenda. Mwana wa chuoni mkubwa hapa amekusanya faida nyingi sana. Moja ni khairu dunya wal akhirah. Ukitaka kheri ya dunia na akhira ni kumpenda Ali. Pili ni taharatul maulid, ni taharatul maulid ni kwamba umezaliwa salama, umezaliwa na wazazi wawili kwa ndoa ya sheria. Ukimuona mtu hana raha na Ali, Kuna mushkili kidogo. Taban ni riwayati, sio mimi, ni riwayati. Naomba nitaje riwaya moja tu hapa, an Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Bwana Mtume, yuhsharu nnasu kulluhum yauma alqiyama hufatun uratun illa shi'atu Ali wa yud'a nnasu biasma'i ummahatihim illa shi'atu Ali fa innahum yud'auna biasma'i abaihim. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa ali habibi Jibrail wa kayfa dhalika? Faqala Jibrail liannahum ahabbu aliyan fataba mawliduhum. Wa min huna yaqulu Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu adibu auladakum ala hubbi aliyin faman aba fandhuru sha'na ummih. Athari za kumpenda Ali ibn Abi Talib. Mtume anasema watu siku ya Kiyama, wakashafufuliwa wataitwa kwa majina yao, kwa majina ya mama zao, kama vile ilivyo kwenye talakini, tukiwa mtu atumjua baba yake tunamtaja jina la mama yake. Wataitwa kwa majina ya mama zao, isipokuwa wale wafuasi wa Ali. Wafuasi wa Ali wataitwa kwa majina ya baba zao. Mtume akasema kumwambia Jibrail, vipi, kwa nini wale wapenzi wa Ali waitwe kwa majina yao? Jibril akasema hivi, kwa sababu wao walimpenda Ali, na kwa sababu hilo taba mauliduhum, wakazaliwa ndani ya ndoa ya kisheria. Na ndiyo maana Jabir bin Abdullah al-Ansari anasema hivi, wafundisheni adabu watoto wenu kwenye kumpenda Ali, na mkimpata mtoto ana wasiwasi na Ali, hampendi Ali, anamchukia Ali, akitajwa Ali hana raha, kazi yake ni kutafuta tu makosa ya Ali, fandhuru sha'na umme. Wazi hadha? Fandhuru Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Hebu muulizeni vizuri mama. Na mwenyewe Abu Ayyub al-Ansari anasema tulikuwa sisi tunamjua mtoto yuko salama kutoka mapema kwa sababu ya kumpenda Ali. Kwa hivyo kumpenda Ali, kuwapenda Ahlul Bait ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ndugu zangu, siku kama hii ya leo, mtu huyu anayeitwa Ali hayupo duniani. Na mwenyewe Ali baada ya kupigwa upanga na baada ya kurudishwa nyumbani na baada ya kuondoka duniani mwezi 21, waliosimama kumuandaa walikuwa ni watoto wake. Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam alikuwa akimkosha. Al-Imamu Al-Hasan alikuwa ndiyo anayemwagia maji. Al-Imamu Al-Hasan ndiyo anamkosha. Al-Imamu Al-Hussein yeye ndio anamwagia maji. Na Al-Imamu Ali ilikuwa haihitaji mtu wa kumgeuza alivyokuwa mwepesi, alikuwa akigeuka vile ambavyo muoshaji anataka. Harufu yake ilikuwa ikitoka ni atyab min almiski wal ambar, ni nzuri zaidi kuliko hata miski na ambar. Baada ya kumaliza kumuosha Al-Imamu Ali, Alimamu Lhusein akamuita dada yake Zainab, akamwambia Zainab, naomba uniletee yale manukato ambayo ndiyo aliyopakwa nayo babu yangu Mtume, na manukato yale ni manukato yaliyokuja na Jibrail kupakiwa Mtume baada ya kufa. Zainabu akenda akayatoa. Taarikhi inasema manukato yale yalipofunguliwa, harufu nzuri ilienea chumba kizima. Ali akatiwa sandani kwenye nguo tano kama alivyoamrisha, wakamchukua wakamuweka kwenye kitanda. Alimamu Alhasan na Alimamu Alhusain wakenda wakakamata wao nyuma ya janaenza. Ghafla wakaliona janaenza linanyanyuliwa mbele na wala hawamuoni anayelinyanyua. Janaenza baada ya kunyanyuliwa, Alimamu Alhasan na Alimamu Alhusain wakawa wanalifuata janaenza linapoelekea. Amirul Mu'minin akatolewa nyumbani kupelekwa kwenye makazi yake ya mwisho. Watu wa Kufa walilia, waliomboleza, wanawake walitoka wakawa wanajipiga vifua. Alimamu Alhasan akawarudisha majumbani, akawakataza, na Hussein huku analia anasema, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyi al-azim, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, wa abata wa inqita'a dhahra. Janaenza likaelekea upande wa Najaf. Muhammad ibn al-Hanafiya anasema, niliangalia janaenza ambalo amebebwa alimamu Ali lilikuwa halipiti mahala popote, likipita mti au chochote lazima kinainama kwa kuliheshimu janaenza la alimamu Ali. Anasema kila tulipopita na kila tulichokipita kilionyesha ishara ya kutoa heshima kwa janaenza la Ali. Janaenza lilipofika mahali penye kaburi lake, ghafla wakaona kule mbele kunawekwa na wao wakaweka nyuma. Alimamu Alhasan akalizogeza kando janaenza, akaswali swala ya janaenza watu wakiwa wamejipanga mstari, na akapiga takbira 7 kama alivyoamrishwa ni mwenyewe Amirul Mu'minin. Muhammad ibn al-Hanafiya anasema baada ya kumswalia Ali, thumma zahzahna sarira, alafu tukaliweka kando janaenza lake kidogo, wakashafna turab, tukafukua fukua kidogo kama tulivyoamrishwa ni mwenyewe Ali. Wa idha nahnu biqabrin mahfur wa lahadin mashquq wa sajatin manqura maktubun alaiha hadha maddakharahu Nuhu nabiy lilabdi salih at-tahir al-mutahhar. Anasema Muhammad ibn al-Hanafiya, baada ya hapo janaenza tukaliweka kando kidogo, tukafukua fukua, ghafla tukapata kuna kaburi limekusha chimbwa, kuna ubao upo, kuna mwanandani umekusha andaliwa, na kwenye ubao umeandikwa hivi: hii ndilo kaburi aliloliandaa Nuh kwa ajili ya mja wema aliyekuwa tahara, mwenye kutaharisha, mwenye kutoharishwa. Falamma aradu inzala, walipotaka sasa kumshusha Ali kwenye kaburi, sami'u hatifan yaqul, wakasikia sauti ikisema, anziluhu ila turbati tahira, mshusheni kwenye mchanga uliokuwa tahara. Faqad ishtaka alhabibu ila alhabib, Kwa sababu kipenzi amekitamani, amemtamani kipenzi mwenzake. Watu wakashangaa kwa sauti hiyo. Ulhida al-Imamu Amirul Mu'minin Ali, akafukiwa na akawekwa mwanandani na akafukiwa na akazikwa kama watu wengine. Baada ya kuzikwa Ali, msafara ukawa unarudi ukiongozwa ni al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Husain pamoja na watu wa nyumbani kwao. Wakapita kwenye nyumba, wakapita kwenye kibanda ambacho kiko nje ya mji wa Kufa. Fasami'u aninan, wakasikia mtu analia anajiuguza. Wakenda kutaka kumwangalia ni nani anayelia na kujiuguza. Wa idha bihi rajulun, wakampata mtu yupo pale ndani amejifunga jiwe kwenye tumbo lake, anajiuguza kama vile mtu anayeugua kwa muda mrefu. Al-Imamu al-Hasan na Al-Imamu al-Husaini wakasimama wakaingia ndani. Walipofika wakamuuliza kuhusu hali yake, wewe ni nani? Yule bwana akasema, inni rajulun gharibun, mimi ni mtu mgeni, sina ndugu kwenye mji huu, na mimi hali yangu ya maisha ni mbaya. Kilichonileta kwenye mji huu ni kwa ajili ya kunusurika na maisha, na niko hapa sasa nina mwaka mmoja, lakini kila usiku ya atini shakhsun idha hadaat aluyun, kuna mtu anakuja, watu wakashalala, watu wote wamelala, kuna mtu anakuja kwenye hili hema langu. Wa kullu lailatin yaatini shakhsun idha hadaat aluyun bima aqtatu min taamin wa sharab, huyu mtu ananjia na chakula pamoja na kitu cha kunywa. Wayajlisu ma'i, akishakuja anakaa na mimi. Yuunisuni wa yusallini, ananiliwaza, tunazungumza vizuri, ananiondolea yote niliyokuwa nayo, minalhammi walhuzni, huzuni, matatizo yote ananiondolea. Waqad faqadtuhu mundhu 3 ayyam, mtu huyo na siku tatu hajawahi kunitembelea tena. Faqala lahu wa huma yabkiyan, Alimamu Lhasan na Alimamu Lhusein wakamuuliza yule bwana, sifuhu lana, hebu tueleze sifa zake mtu huyo yuko vipi, ambaye una siku tatu hujamuona na hapo ulipo una njaa, umejifunga jiwe kwenye tumbo lako. Sifuhu lana, hebu tueleze mtu huyo. Qal inni makfufu lbasara wala ubsir, mimi hapa nilipo ni kipofu, sioni, siwezi kuwaelezea lolote kuhusu mtu huyo. Faqala masmuhu, Hasan na Husaini basi tueleze hata jina lake, anaitwa nani? Allahu akbar. Faqal kuntu as'aluhu an ismihi fayaqul innama abtaghi bidhalika wajha Allahi wad-dar al-akhirah. Mtu huyo alikuwa akija akiniuliza, nikimuuliza we nani, alikuwa haniambii jina lake, alikuwa ananieleza tu, ananiambia kwamba mimi ni mja wa Mungu, mimi ninachokifanya natafuta radhi za Mungu na naitafuta akhira. Faqala lahu asmi'na min hadithihi, mkikaa naye anazungumza habari gani? Huenda ukitupa habari zake tukamtambua ni nani. Qala da'abuhu tasbih watakbir. Akija hapa stori zake na maneno yake, kazi yake ni subhanallah, kazi yake ni alhamdulillah, Kazi yake ni Allahu Akbar, kazi yake ni la ilaha illallah, basi ndio maneno yake. Lakini virozo na maajabu, wa innal ahjara wal hitana tusabbihu bitasbihi wa tukabbiru bitakbiri wa tuhallilu bitahlili wa tuqaddisu bitaqdisi. Lakini mtu huyu anaposema subhanallah, na kuta nazo zinasema subhanallah. Anaposema alhamdulillah, na kuta nazo zinasema alhamdulillah. Anaposema la ilaha illa Allah, na kuta nazo zinasema la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Faqala lahu hadhihi sifatu abina amiril mu'minin, hiyo ni sifa ya baba yetu amiril mu'minin. Waqad afja'na fihi ashqa al-ashqiya Ibn Muljam al-Muradi. Na huyo mtu unayemzungumza ameuawa ni Ibn Muljam al-Muradi. Wa hahuna raji'una min dafni, na hivi unavyoona ndio tunarudi kumzika bwana huyo. Hivi unavyotuona ndio tunarudi kumzika. Raji'una min dafni. Falamma samia bidhalika, bwana yule aliposikia hilo akashindwa kuvumilia, akawa analia, akajitupa ardhini, akawa anajipiga kwenye kichwa chake. Wabatat ba'dahu al-aitamu thaqla waqad faqadta aban barran waduda. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. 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 Amman yujibu al-mudtarra idha da'a wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba usiku huu wa leo ambao ni usiku wa Lailatul Qadri na ambao kuna ihtimali kubwa ya kwamba Lailatul Qadri inakuwa katika usiku huu. Na ya Rabbi, kwenye Qur'ani yako tukufu na kwenye kitabu chako kitukufu umeelekeza ya kwamba usiku huu wa leo anayemwabudu Mungu, anayemuomba Mungu katika usiku huu, basi ni bora ibada ya usiku huu kuliko miezi 1000. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za usiku huu ya Rabb, kuna watu ambao wana matatizo makubwa na ni watu wanaotuunga mkono kwenye jambo letu hili, ni watu wanaotuunga mkono kwenye futari tunazo, futari zetu, kwenye mambo yetu, lakini ya Rabbi wana matatizo makubwa. Kwa baraka ya majlisi hii na kwa baraka ya dua hii na kwa baraka ya maneno haya, Mwenyezi Mungu waondolee matatizo waliokuwa nayo. Ilahi, Mwenyezi Mungu, matatizo waliokuwa nayo yaondoke ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu uwape nguvu katika nguvu zako, uwape taufiki katika taufiki zako. Ilahi, na sisi tuliokuwepo hapa ya Rabb, Mwenyezi Mungu tumekukosea, tumefanya madhambi makubwa, tumefanya kila aina ya maasi na madhambi, hatuna pa kukimbilia ya Rabbi isipokuwa ni kwako. Ilahi, katika lisaa hili na katika muda huu ya Rabbi, tumenyanyua mikono yote miwili, tumenyanyua mikono yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila yale ambayo tumekukosea katika maisha yetu tusamehe ya Allah. Kila tulipoteleza ya Rabbal Alamin tusamehe ya Allah.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe isma, utupe hifadha, umri wetu uliobakia ya Rabbal alamin, tusikukosee, tutekeleze awamiri zako ya Allah. Ya Rabbi, kwa baraka za shahada ya al-Imam Ali usiku huu wa leo, Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, tuliohudhuria hapa, kila mmoja na matatizo yake, kila mmoja na matatizo katika sekta yake. Mashekhe wana matatizo katika sekta zao, walimu, wafanyakazi, waajiriwa, waliojiajiri wenyewe, kila mmoja ya Rabbi ana matatizo. Ya Rabbi, tunaelekea kwako. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Kila mwenye balaa Mwenyezi Mungu muondolee balaa aliyokuwa nalo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, jumuiya yetu ya TIC Tanzania Ithna Sharia Community ina matatizo, ina misukosuko, ina mabalaa. Hauza yetu ya Rabbal Alamin, Hauzatul Imam Sadiq ya Rabbi ina matatizo, ina misukosuko. Na sisi wenyewe ya Rabbi vile vile tuna misukosuko, tuna mabalaa, na taasisi zetu zote tulizokuwa nazo zote ya Rabbi haziko salama, zina changamoto na mabalaa. Mwenyezi Mungu tunakuomba usiku huu wa leo ambao ni usiku wa Lailatul Qadri, changamoto na matatizo yaliyokuwa kwenye taasisi zetu na kwenye jumuiya zetu, Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Rabbi tunakuomba vile vile ya Rabbi, hali zetu za afya zimekuwa ni tete, tumekuwa ni wengi wenye matatizo ya sukari, wengine ya Rabbi tuna matatizo zaidi ya sukari, pressure, kuna maradhi mengi ambayo tuko nayo ya Rabbal Alamin, mengine hayawezi kusemeka. Ilahi, usituangalie sisi waja ambao tunakukosea kila siku kwa maasi na madhambi. Mungu tunakuomba ya Rabbi, muangalie Amirul Mu'minin Ali, waangalie Ahlul Baiti, waangalie masharifu, waangalie maulama, waangalie mawalii wa Mungu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe afya zilizokuwa njema ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe uzima kwenye mili yetu ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba aina zote za maradhi na magonjwa tuepushie ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi tunakuomba vile vile ya Rabbal Alamin, kuna watu hapa wana matatizo na wake zao, kuna watu wana matatizo na waume zao, kuna watu wana matatizo na watoto wao, kuna watu wana matatizo na ndugu zao. Mungu tunakuomba kwa baraka ya siku hii ya leo, kila aliyekuwa na tatizo na mkewe, kila aliyekuwa na tatizo na mumewe, kila aliyekuwa na tatizo na familia yake na ndugu zake, Mwenyezi Mungu tunakuomba muondolee matatizo aliyokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbal Alamin, usiku huu wa leo ni usiku mzito, ni usiku uliowaliza Ahlul Bait alayhimus salam, ni usiku uliowaliza kizazi cha Mtume. Mwenyezi Mungu tunakuomba, hali zetu za maisha zimekuwa ni duni, shilingi imekuwa ni ngumu, pesa imekuwa haipatikani. Ya Rabbi, usituangalie sisi waja wako tunaokosea ambao hatujui lolote. Mungu tunakuomba kwa baraka ya usiku huu na kwa baraka ya Qur'ani iliyoshuka katika usiku wa Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe vipato vilivyokuwa vikubwa, utupe riziki iliyokuwa pana, utupe riziki ya kututosha. Mungu ya Rabbi, riziki zetu kama ziko mbinguni kuanzia leo zishushe ya Rabbi. Riziki zetu kama ziko chini ya ardhi kuanzia leo zitoe ya Allah. Riziki zetu kama ziko mbali ya Rabbi kuanzia leo zilete karibu ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, ndugu zetu, marafiki zetu, vipenzi wetu, baba zetu, nyanya zetu waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu tunakuomba adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna wala taj'al quburahum hufratan min hufari niran wahshurhum ma'a Muhammadin wa ali Muhammadin ma'a salawati thalatha marrat bi'a'la aswatikum.